Salimia kwa jina la Yesu. Wakati mwingine mzuri ambao nataka kunena neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Luka mlango wa 15 mstari ni wa 11 hadi wa 32, tukikumbuka ya kwamba wiki hii katika kalenda ya dunia ni wiki ya mababa, na ni vizuri kukumbuka kwamba baba ni mtu muhimu sana katika jamii, kama vile mama alivyo mtu wa muhimu katika jamii. Na katika hiyo hali nikaongozwa na Mungu kunena pamoja nanyi kutoka kwa kitabu cha Luka 15, tukiangazia mtazamo wa Baba Mungu na baba wa duniani. Lakini katika huu mlango tunapata baba mmoja wa duniani aliyechora picha ambayo inaonyesha uzuri ama jinsi ambavyo baba yetu Mungu anaweza kuwa. Kwa hivyo kabla hatujasoma, wacha na tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa sababu umetulinda, umetubariki, umetupa neema, umetuhudumia Kristo. Mahitaji yetu umekutana nayo kwa kila njia ambayo tungelishindwa kama wanadamu. Bwana Yesu, umetusaidia. Tuna sababu ya kusema wewe ni Ebeneza. Naomba Bwana ukanyoshe mkono wako na kulibariki kanisa lako na kuwabariki watumishi wako na kuwabariki watoto wa mama na wazee. Bwana, endelea kuwatenda mema na kuwakumbuka katika mahitaji yao. Tunapoenda kusoma neno hili na kulieleza, mfalme husika ukatende yaliyo mema. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba katika huu mlango ambao nimewaambia tutasoma, unaongelea kuhusu mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili. Na katika wana hao wawili palikuwa, maandiko yanasema, na mtoto yule mtoto mdogo ama kijana mdogo. Kulingana na vile ambavyo yanasoma, hebu tusome kidogo ndio tuendelee. Maandiko yanasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akagawiwa vitu vyake. Lakini ukiendelea kusoma unapata maandiko yanasema baada ya muda mrefu yule kijana akachukua mali yake akaondoka akaenda mpaka nje ya mbali, akaitawanya mali hiyo kwa ajili ya maisha ya anasa na vituko ambao viliupendeza moyo wake. Na ukafika wakati kwamba katika ile nchi aliyoenda pakawa na njaa, chakula hakuna, shida zimekuwa nyingi. Yule kijana akafikia mahali akaona, ngoje nikatafute msaada, na msaada aliyoupata ni kutafuta jinsi ambavyo angejilisha, na akapata kibarua. Kibarua alichokipata ni kufanya kazi ya kulisha nguruwe, na katika kule kulisha nguruwe, maana hamna chakula, Biblia inasema akaanza kujilisha na chakula cha nguruwe. Haikuwa ni maisha mazuri. Na ukisoma katika mstari wa 17, maandiko yanasema alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Yule kijana baada ya kwamba ametoka nyumbani, amekataa sheria za wazazi, ameenenda alivyopenda, ametesa alivyokuwa anapenda kutesa, amefika mahali akaona, maandiko yanasema akazingatia moyoni mwake, maana akakumbuka babaye ni mtu aliye na roho nzuri, ni mtu mpole, ni mtu mkarimu. Kuna watu ambao wako pale katika hiyo jamii wanakaa wakifanya kazi, lakini wanaishi maisha yaliyo bora kuliko yeye aliyekuwa mwana. Katika tafsiri ya Kiingereza maandiko yanasema alifikiria, he thought to himself, akajifikiria na akajiona kwamba vile anavyoenenda sivyo, na kwa hivyo akaamua ya kwamba ijapo alikuwa ni mkosa, ijapo alikuwa amefanya vitu visivyo, ijapo alikuwa ameharibu mali, ijapo alikuwa amekataa kumsikiliza baba mzazi, lakini akaamua ya kwamba nitarudi mpaka nyumbani na nikamweleze baba yangu ya kwamba mimi niko tayari kukaa kama mfanyikazi wako.
Hata kama nitakuwa ni mfanyikazi wa mwisho, lakini nikae hapa, inaweza kuwa ni bora kuliko nikiwa kule ambako nilikuwa. Na maandiko unaposoma ukiendelea, inasema kwamba alifika mahali akafanya maamuzi hayo, akasema nitarudi. Na maandiko yanasema akarudi. Ukisoma ule mlango mpaka mwisho inasema akarudi. Na alipofika nyumbani, ningependa kuongelea kuhusu moyo wa baba na jinsi ambavyo Mungu wetu alivyo, ya kwamba yule kijana alivyoanza kurudi nyumbani, akaenda labda pengine katika kunyapanyapa kule kuogopa, hajui kwamba baba yake mzazi angelimchukulia vipi, angelimpokea vipi. Lakini baba ni baba. Yule baba, kulingana na vile maandiko yanavyosema, inasema akamuona kwa mbali. Huenda baba yule katika siku zake zote baada ya kijana kuondoka, alikuwa anaketi karibu na geti akiangalia kwamba siku moja mwanao atarudi nyumbani. Alimtazamia kwamba siku moja, hata kama ni miaka mingapi, lakini angelirudi nyumbani. Na maandiko yanasema alipomuona akirudi, Biblia inasema hakukuwa na hasira, hakukasirika maana amemuona amerudi. Biblia haisemi ya kwamba alimhukumu alipomuona anarudi. Biblia haisemi ya kwamba alikunja mikono alipomuona anarudi. Bali maandiko yanasema ya kwamba alimkimbilia. Kwa nini? Alijawa na compassion, alijawa na huruma, akafeel vile ambavyo yule kijana, ile shida aliyokuwa anaifeel, akaifeel, akamkimbilia, akamkumbatia, akampokea, akamkaribisha. Na unapoendelea kusoma maandiko yanasema kwamba akamtafutia yule mnyama aliyekuwa ni mnono katika ile nyumba, akamchinjia, akaifanya sherehe kwa ajili ya mwanawe. Na huo ndio moyo wa baba. Na kwa hivyo tunapoendelea kusherehekea siku za mababa, ni vizuri kutambua ya kwamba mababa ni watu wa aina gani. Ni watu ambao wanastahili wakawe na huruma katika maisha yao. Na tunapata Mungu wetu, baba yetu, akiwa ndiye picha kamili ya baba wa upendo. Baba ambaye anaweza akatukaribisha tukiwa tumemkataa, tukiwa tumekosa kuifuata njia yake. Tulikuwa, maandiko yanasema tulikuwa wenye dhambi, tulitembea vile shetani alipenda, lakini siku moja Mungu wetu akatuita, na tulipokuja kwake akatukaribisha, akatutengeneza. Labda pengine tulikuwa tumechafuka, tumechakaa, tumechakazwa na maisha, tumeteswa, tumeumizwa, tumekula kila kitu ambacho tungelikula duniani, lakini tukirudi kwa Baba, Baba anatukaribisha, anatuchinjia mnyama mnono, anatusaidia na anatuvika mavazi ya kifalme ili tukaweze kukaa tena kama watu wa thamani katika dunia hii na katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ningependa kuambia wapendwa kwamba tunaposherekeeni hii sherehe ya mababa, wacha tuelewe ya kwamba tuna baba mwenye kutupenda, tuko na baba ambaye anatujali, tuko na baba ambaye anatuwazia mema na anahitaji ya kwamba tukarudi kwake. Kama uko mahali hapo hujamwamini Yesu Kristo, ni jukumu lako kujua ya kwamba unaweza ukafikiria ya kwamba katika maisha unayoishi yana faida, lakini yale maisha yana hasara. Maana mwisho yule kijana mpotevu alipofika pale mahali aliteseka, aliumizwa, akajitesa, akajikuta ya kwamba vile anavyofanya sivyo. Yawezekana uko mahali hapo, lakini umeteseka katika maisha ya ulevi na anasa. Mungu anahitaji urudi kwake, maana kule kwake kuna vitu vya kutosha, na tena atakupokea kwa furaha na aweze kukusaidia. Jamani, ni maisha mazuri ya kumwamini Yesu Kristo, ni maisha ya kupendeza ya kumwamini Yesu Kristo. Na Mungu ndiye baba wetu ambaye anatupenda, tena upenzi lake ni la kuendelea. Wacha tukamwamini Mungu kwa ajili ya mtu ambaye yuko tayari kupeana maisha yake kwa Yesu Kristo. Kama uko mahali pale ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo, chukua hatua, maana vile vitu unavyofanya havina faida, havitakusaidia, havitakuinua, havitakujenga, badala yake vitakumaliza. Lakini Yesu anapenda umwamini na urudi kwa Baba, maana kwa Baba kuna makao, kuna uzima, kuna furaha, kuna sherehe, kuna kushangilia, kuna amani na kuna kila jambo ambalo mwanadamu anaweza fikiria kwamba Akiwa kule nje anasikia raha. Ndani ya Kristo jamani, kuna raha zaidi. Mwamini Yesu Kristo asubuhi ya leo, naye Mungu atakupokea na atakusaidia na atakuhesabu kama mtu, hata kuhesabu kama mfanyikazi, atakuhesabu kama mwanawe, hata na zaidi, kwa sababu ya upendo wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Wacha na tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unayetupenda Bwana, unatuwazia mambo yaliyo mema, hakuna mwingine kama wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya maisha yetu Baba, tunaamini unatupokea na unazidi kutenda yaliyo mema kwa ajili yetu. Nyosha mkono wako Mfalme, ukaliinue kanisa lako, ukakutane na mahitaji ya watumishi wako Bwana, wasaidie na kuwatenda mema. Kutana wao wanapotoka na wanapoingia, wacha jina lako lihimidiwe na hata kupewa sifa. Asante kwa damu ya Yesu, maana inatosha. Tawala maisha yetu, achilia upendo wako Bwana kwa ajili ya wale ambao hawajakupokea, ili Mungu akubali na wakuamini katika maisha yao, ili wapone, ili waishi maisha ya amani na furaha na kushangilia. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.